Mimi kwa majina naitwa Elia Mwita au Elias Mtoka Mbali.
Wewe unajihusisha na nini?
Mimi ni mtaalamu wa kutengeneza majiko ya mwendokasi maarufu kwa majiko ya Kifilipino.
Yes, haya majiko ya mwendokasi na haya ya Kifilipino unaweza ni aina gani? Yani au ni haya tu ambayo sisi tunayatumia kawaida nyumbani au kuna majiko tofauti? Maana nimesikia kuna Kifilipino hapo. Ushaenda Ulaya ndugu yangu?
Ulaya sijaenda, lakini nilikutana nao ndio wakawa wamenifundisha. Kwa hivyo majiko haya ni majiko ambayo unaweza ukajengea kama shuleni na kwa nyumbani, wale watu wenye familia zao, na nyumba yako ya kisasa kabisa tuna design mle. Lakini pia hayo majiko tunaita mwendokasi kwa sababu yanakuwa unatumia vumbi la mkaa kama ni nyumbani, lakini kwa shuleni unatumia kuni chache sana kuivisha chakula kigumu kama maharage au makande, yanaiva kwa wakati.
Yaani unatumia vumbi la mkaa.
Ndio.
Hilo vumbi la mkaa likoje?
Ni lile watu wanavyopika kwenye mkaa, kuna vumbi linabaki. Lile vumbi unalitengeneza mkaa, unapikia pia.
Yaani ukiwa na maana ni majivu au?
Hapana, yani unalitengeneza ile vumbi, si unavyotumia mkaa kuna vumbi linabaki pale. Lile vumbi kwa sasa hivi wao wanayamwaga yale mavumbi. Ndio tukawa tumepata utaalamu wa kutengeneza lile vumbi libadilika kuwa tena nishati. Na hata tofauti na vumbi unaweza kutengeneza majani, kama majani haya tunayoyaona haya. Kuna namna ya kuyatengeneza pia yanatoa mkaa.
Okay. Kwa hiyo unaweza ukatuonyesha ni aina gani ya majiko ambayo umeshawahi kufanya kutengeneza?
Majiko ni kama hivyo unavyoyaona haya ni majiko ambayo nimetengeneza. Kuna shule inaitwa Lichi. Yes. Lichi Nice, na ni majiko ambayo yanatumia kuni kidogo. Kwa hivyo unavyoyaona hapa, na isitoshe tumetengeneza sehemu nyingi tu, sehemu tofauti tofauti.
Kwa hiyo mtu akihitaji kukupata anakupata tu na unamdesignia jiko la aina yoyote.
Yani kaka, kwa kupata tu tumeshazunguka karibu nchi nzima, Mbeya, kila sehemu, Arusha, Dar es Salaam, kila sehemu, yani karibu mikoa yote tunafahamika.
Okay, sawa. Na hapa pembeni ninaona kuna kazi ambayo wewe umeifanya bila shaka, si ndio?
Hiyo ni kazi yangu hiyo.
Yes, na hili ni jiko ambalo liko hapa pembeni, si ndio?
Ndio.
Hili unaweza ukaniambia ni jiko la aina gani, au ni mwendokasi au ndo lile la Kifilipino au kuna jingine tena? Maana wewe
Hilo ni jiko la Kifilipino, na ndio maana unavyoona lina ramani kama ngazi hapo. Hiyo ngazi ni sehemu ya kupandia mtu.
ngazi yenyewe ambayo ni hiyo.
Hii ngazi unavyoiona unaweza ukapanda ngazi ya kwanza, ya pili. Na
Unapanda ngazi ya kwanza, ya pili.
unasimama juu ya jiko. Na anasimama kwa juu pale.
Okay, kwa mtu anasimama kwa hapa.
Anaposimama pale inamaanisha kama mtu ni mfupi anayepika kwenye jiko, unaweza ukatoa sufuria lako kwa urahisi zaidi, alafu nashuka chini.
Okay. Unaweza ukatuonyesha namna ya kupanda?
Namna ya kupanda, unakuja namna hii, unapanda hapa hivi, unapanda.
Ndio. Yes.
Ukishapanda hapa, unasimama hapa juu.
Sawa.
Ukishasimama hivi, unashika sufuria lako. Unaona kama hapa tunapika mambo ya ubwabwa ubwabwa. Unataka kuone?
Tuonyeshe.
Unaona bana, mimi ni mpishi pia.
Bwana we, bwana.
Unasikia unavyonukia eh? Uko vizuri sana.
Nausikia shehe.
Unaona hapa pembeni kuna maharage pale.
Ndio.
Lakini kizuri zaidi, hili jiko unavyokuwa unapika pale, moshi unatokea pale. Ina maana majiko mawili, lakini sehemu kutolea moshi ni sehemu moja.
Kwa maana kwamba yani moshi hauingii humu ndani.
Si unaona kaka, wewe mwenyewe utafikiri gesi.
Yani kuna mfumo ambao umetengenezwa, moshi unakuwa nje, halafu ndani shughuli inaendelea.
Shughuli inaendelea. Ndio maana unavyoona kama sasa hivi tunakula kiyoyozi tu baba. Unaweza ukapika umekaa juu ya jiko.
Oh.
Yaani mpishi unaruhusiwa kupaka wanja, hamna shida.
Mpishi anaruhusiwa kufanyaje?
Kupaka wanja, hamna shida kabisa.
Huku akipika chakula.
Anapika vizuri tu.
Okay. Sawa sawa. Tumeona ni majiko ambayo umetengeneza, lakini tunaona kuna chini hapa kuna tundu.
Ndio.
Hizi tundu sijui zina maana gani?
Hizi tundu ni tundu la kuwekea kuni. Kuni mbili unaweka pale katikati. Lakini mle ndani ukuta umekatakata vipande vya kuni umeweka.
Sawa.
Kama una pumba kidogo unaweka, lakini pia unaweza ukaweka hata magunzi.
Okay. Gumzi zile za mahindi.
Magunzi yale ya mahindi unapikia pia kwenye shule.
Okay. Sawa sawa, kuna shida. Na jiko lina tiles hili kaka.
Lina tiles.
Tunaona tiles.
Hili jiko tumelifanyia hivi kwa sababu lazima jiko liwe safi. Na kama unavyoona hapa tumewekea tiles kwa ajili, yani unavyokuwa unapika hata mamichuzi michuzi yamemwagikia, unaweza ukafanya usafi ukatengeneza jiko lako likawa safi kabisa.
Yes, kwa maana kwamba hata ule usafi unakuwa mzuri, unazingatiwa vizuri. Kila kitu kinakaa sawa, unapika chakula chako kiko safi, si ndio?
Ndio kabisa. Na kingine kizuri zaidi, tunaona kama hapo sasa hivi hapo kuna maharage yanachemka hapo, lakini kuni hapa hazionekani. Kwa hivyo ina maana mle ndani tayari kuna gesi fulani inatengenezwa mle ndani ya jiko.
Sawa. Unaweza ni namna gani ambavyo mtu anaweza akakupata? Tupe mawasiliano yako kwenye mitandao ya kijamii, tupe mawasiliano ili mtu ambaye anahitaji kazi zako aweze kukupata kwa urahisi.
Okay. Namba yangu ya Voda ambayo ina WhatsApp ni 07 58 18 30 61. 07 58 18 30 61. Hiyo ina WhatsApp, lakini wale wenye Halotel ni 06 28 92 83 31.
Sawa, asante. Mtazamaji wa Divine TV Online, huyu ambaye unamuona hapa ni Elias Mtokambali ama maarufu kwa jina la Elia Mtokambali. Huyu ni fundi au ni mtengenezaji wa majiko sanifu. Naambiwa majiko ya Kifilipino na majiko ambayo, yani jiko ambalo ukiliona anasema mpishi anaruhusiwa kupaka wanja. Ni jiko safi sana kama ambavyo unaliona hapa. Ni jiko ambalo yeye amelidesign, kwa hiyo ana design majiko tofauti tofauti. Kwa unavyoona hapo kuna sufuria ya chakula, hapo kuna sufuria ya mboga, jiko lina ngazi nzuri kama unavyoona hapo. Kwa hiyo hata wewe endapo utahitaji kazi hii unaweza kumpata kwa mawasiliano ambayo yeye amekutajia hapo. Lakini pia hapa pembeni nina muhusika ambaye yeye amefanyiwa hii kazi. Bro, mambo vipi?
Safi, habari.
I say safi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu Michael Benedicto, ndo mwalimu kiongozi wa shule hii.
Sawa, mwalimu kiongozi, bila shaka wewe ndio ulimpa kazi Mr. Elia.
Naam, kweli kabisa.
Umeionaje kazi yake? Maana ndo kazi ya kwanza bila shaka.
Ndiyo, kazi yake ni nzuri sana kuliko hapo nyuma. Mimi nimekuwa kiongozi wa shule hii toka 2015 mpaka sasa hivi 2022, unaweza kuona kama ni miaka takriban kama 7, lakini nimekuwa nikitumia kuni tu za bila jiko za kisasa kama hizi. Kwa hiyo huyu bwana Mtoka Mbali ni mkombozi kwangu kwa kipindi hiki, kwa sababu kuni hizo kuwa natumia kipindi kile ni nyingi kuliko sasa hivi natumia kuni tatu tu, mambo yanaenda vizuri.
Kwamba kuni tatu kila kitu kinakaa sawa.
Kuni tatu tu mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Okay, sawa.
Ndio.
Tunaona hapa mambo yamekaa vizuri kweli kweli.
Nadhani pia kanishauri kwamba ili kazi iweze kupendeza vizuri basi tuweke na tiles na nini, mambo yakae vizuri, tuimarishe zaidi. Kwa hiyo mambo hapa yako safi kabisa, tofauti na zamani. Hata wanaopika nao hapa wanafurahia kazi hii.
Okay, hata wapishi nao kumbe wanaenjoy.
Wapishi nao wanafurahia kazi ya bwana huyu.
Sawa.
Kwa hiyo ni nzuri sana.
Nahitaji mpishi mmoja angalau nizungumze naye aweze kuniambia. Aweze kuniambia yeye anazungumzia vipi haya majiko, au yeye kama mpishi ni kipi ambacho ameepuka nacho, kwa sababu kwa ule moshi na nini, vitu gani ambavyo yeye vimemsaidia kutokana na haya majiko ambayo Mr. Elia Mwita ameyatengeneza. Bro, I say mambo vipi kaka?
Mambo fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Joshua Idi.
Yes.
Yes.
Joshua Elias, ni naona umevaa kipishi, bila shaka mpishi wewe.
Ya, mimi mpishi wa Rice hapa.
Okay, Rich Rice mpishi wewe.
Ndio.
Sawa, unaweza ukaniambia ni kipi utofauti gani ambao umeuona kabla ya ili jiko kutengenezwa? Unajua bila shaka unatumia majiko ya kuni zile. Yes, kabla ya ili jiko kutengenezwa na baada ya kutengenezwa kuna utofauti gani ambao wewe umeuona?
Ya, utofauti ni mkubwa sana. Utofauti nilioona ni mkubwa sana, maana moja utofauti nilioona kwanza, majiko ni bora zaidi kwa sababu yanatumia kuni kidogo. Atisi kidogo yako vizuri na pia yako vizuri kwenye upande wa mioshi kidogo. Kipindi unatumia majiko yale ya kawaida kwenye mawe pale yalikuwa yanasumbua sana. Kiufupi yani tuna enjoy sasa hivi.
Kwa kifupi mtelezo tu sasa.
Yani sasa hivi fresh kabisa, mambo yako good.
Msosi unaiva kaka.
Msosi uko good kabisa hapo mwanangu, ukitaka hata sasa hivi unapakua kabisa unapiga.
Kila kitu kinakuwa sawa.
Yani mambo yako bie mwanangu.
Sawa, asante. Mtazamaji wa Divine TV Online, wewe uliyemwona hapo mpishi kutoka Rich Rise, shule ya Rich Rise hapa, na wamezungumzia majiko ambayo Mr. Elia Mwita anayatengeneza, kwa sababu yeye ana design na anatengeneza majiko tofauti tofauti. Kwa hiyo hata wewe endapo utahitaji, ni rahisi sana kumpata. Unaweza kumpata kwa mawasiliano ambayo yako hapo chini na unayatazama. Mtafute Elia Mtoka Mbali, atakufanyia kazi nzuri na bora zaidi. Endelea kuifuatilia Divine TV Online, lakini pia usisahau kusubscribe kila taarifa ambazo zinakuja ziwe za kwanza kukufikia wewe.